Wamiliki wa hoteli mjini Watamu, kaunti ya Kilifi, wametishia kusitisha shughuli zao iwapo tatizo la uhaba wa maji linaloshuhudiwa katika eneo hilo halitatatuliwa. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa wamekuwa wakilipa mamilioni ya fedha katika kugharamia maji kwa kampuni ya Mawasco, huku huduma hiyo ikisitishwa kwa miezi miwili sasa, hatua wanayosema inatishia kupoteza wateja katika biashara zao. Aidha, wamelalamikia kuwepo kwa maji ya mifereji kutoka kwa kampuni ya maji na majitaka ya Mawasco siku moja kwa mwezi na kusababisha changamoto kwa takriban hoteli 75 katika uendeshaji wa shughuli zao za kila siku.
Hoteli ikiwa haina maji, tuseme leo wafunge, sisi watu wa community tutafanya nini? Jamii itafanya nini? Maana ni janga kubwa sana. Wengi tumetaabika sana kwa sababu ya maji. Tuseme kama sisi majumbani kwetu tuweza tumia kama mtungi mmoja na tukawa sawa, lakini hawa ni wageni ambao wanatumia pesa zao, wataweka mitungi mingapi katika rooms zao? Kwa hivyo mimi naomba Mawasco, nyinyi ambao mnahusika na maji, tafadhalini, tunaumia sana sisi, tunaumia sana kama jamii, tunaumia kama wenye hotel wanaumia sana, maana hizi hoteli ndio uti wa mgongo wa uchumi wa hii Kilifi County. Sasa kama hoteli zitafungwa, sisi tutaenda wapi kama jamii?
Talking about money, they disconnect for 20 days or more the water in the hotel, in the house, in the community, in the hospital, everywhere, because Mawasco don't pay the money and we pay Mawasco. We pay the bill.
We are now seriously thinking if this situation is not going to be solved in a short time. We are seriously thinking that unfortunately we are forced to shutting down all the business activity, the hotel. This means a thousand and thousand of people that will lose the job.
We are paying all the taxes. The government is creating all the revenues from these hotels. And you see, as we talk now, the investors are threatening to pull out of this industry. And this is going to be a very big disaster, especially for those coastal regions whereby hotel industry is the major, major, major income earner.
Mtazamaji, ikiwa sasa imetimia